TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa, yasma'u wa yara, wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye neema zake hazina idadi kwetu sisi wala hesabu, na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, mambo yote hurejeshwa kwake. Mwenyezi Mungu amestawi katika arshi, ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora aliotupa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliohusia walioko kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniokopa mimi Mola wenu. Ndugu zangu, mnafahamu ya kuwa tunaishi katika hii ardhi, wala budda min mughadaratiha, na lazima tutaondoka hii ardhi. Wama nailul khuludi bimustata'i, kuishi milele duniani ni kitu ambacho hakikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu anasema sijapata kujalia nafsi ije kukaa milele hapa. We Muhammad ukifa au hata ukiuawa vitani, wao ndio watakaa milele, nafsi zote zitaonja kifo. Uislamu ikawa ndio utaratibu huyo Mwenyezi Mungu ameuweka ndani ya ulimwengu, lazima kuondoka ili kukutana na Mola wako. Kwa maana hiyo ikaonekana tusomeshe kitabu Ahkamil Janaiz, kitabu cha hukumu ya jeneza. Mtu akifa kuna vile ambavyo vinahitajika atekelezewe, japokuwa katika nyakati zetu hizi wachache wanavyovitekeleza hivi vitu. Kwa hiyo itakuwa ni aibu na si wema ionekane mzazi wako au baba yako aondoke dunia kisha aondoke na picha nyingine ambayo hakuiacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufa tutakufa tu, lakini kufika kwa Mungu na ilhali tuko katika mila, hilo ni jambo lingine. Islamu watukufu, la yakhfa la sharifi ilmikum, hakuna sasa Muislamu hatambue ya kwamba kiumbe wa kwanza alikuja duniani ni Adam alayhi salam, na yeye kupitia kwake ndio tulifunzwa sunna na utaratibu wa jinsi tutakavyozikwa kupitia kwa Adam alayhi salam. Ndugu zangu, Adam aliishi kama jinsi mnavyofahamu. Thumma lamma dana ajaluhu, wakati nyakati zake zinafikia na ajali yake au kifo chake kinamnyemelea, jaahu malakul mautu, jaahu malakul mauti, alikuja malakul mauti. Alipokuja malakul mauti, Hawa alijificha nyuma ya mgongo wa Adam kwa sababu alimtambua malakul mauti, alimfahamu malakul mauti kazi zake. Na hapa Waislamu, kumfahamu malakul mauti ni kwamba alijua kile ambacho anakuja kukifanya. Akaja Kisha akamwambia Adam alayhi salam, na palitokea mazungumzo fulani, na haya mazungumzo yamepatikana katika kitabu Asiratu Mukhtasaru Sira cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, karatasi ya 8. Ndugu zangu Waislamu, haya mazungumzo ni mikataba na ahadi ambazo alizozifanya Adam alayhi salam hapo kabla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba Adam, masaha ala dhahrihi, aliunyosha mkono wake Rabbul Izzati wal Jalal, aliunyosha mkono wake akaupakusa mgongo wa Adamu alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'ani kuwa ana mkono, na amethibitisha katika hadithi kuwa ana mguu, lakini kamwe mkono wake haufanani na mkono wako, kama jinsi hata nyani ana mkono, lakini mkono wa nyani haufanani na mkono wako. Kwa maana hiyo, ukikataa kama Mwenyezi Mungu hana mkono, umeanza kumfananisha Mwenyezi Mungu, ndiyo maana umekataa. Lakini ukisema kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono, unaamini vyema ya kuwa mkono wako haufanani na mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amethibitisha hayo katika Qur'ani, bali yadahu mabsutatani, mikono yake miwili inatoa. Na madama amethibitisha kuwa na mikono miwili, na sisi hatuna uwezo wa kukanusha, kwa sababu mwenyewe anasema kuwa ana mkono. Mwenyezi Mungu amesema, amezungumza katika Qur'ani, laisa kamithlihi shay, yeye hafanani na yoyote, wa huwa samiul alim, lakini anasikia na anaona. Hafanani na yoyote, lakini masikio anayo ya kusikia na macho anayo anayoyatumia kuona, lakini kamwe jicho lake halifanani na jicho lako. Lakini ukikataa kama Mwenyezi Mungu hana macho, umeanza kumfananisha, ndiyo maana umekataa. Lakini ukiamini na kutia yakini moja ya kuwa Mwenyezi Mungu ana macho, basi umejenga itikadi ya kuwa macho yake ni yake mwenyewe, wala yangu hayawezi kufanana na macho yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi binadamu haoni kama namuona? Mwenyezi Mungu amesema jambo kama hili. Ndugu zangu waumini, wakati aliupakusa mgongo wa Adamu alayhi salam, raa Adamu jamia alkainat, Adamu aliona viumbe vyote ambavyo vitakuja ardhini, japo hakuvitambua kwa majina, lakini aliona. Alivyoviona hivi viumbe, akawa ameona fiha nafsun wabis, kuna nafsi inatoa nuru. Akataka kujua man hadha, huyu atakuwa nani? Mwenyezi Mungu akamwambia hadha ibnuka Daud, huyu ni mwanao Daud, Mtume Daud alayhi salam. Akamuuliza Adam, kama ataitahu? Adam anamuuliza Allah, atachukua miaka mingapi duniani? Akamwambia 60 ama miaka 60 ndio atakaa duniani. Adam alikuwa na miaka 1000, amepewa miaka 1000. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, zidhu ya akramal akramin, mzidishie na wewe ndio mwenye ukarimu zaidi. Mwenyezi Mungu akakubali sharitatan an yakhudha min umrihi, akakubali, lakini kwa sharti achukue katika umri wa Adam aweke kwa Daud. Na hapa Mwenyezi Mungu si kwamba anashindwa kuongeza, hapana, lakini anatoa mafunzo, na hayo yote mtayapata katika Mukhtasaru Sira, kitabu cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, karatasi ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adamu, nitaweza kumzidishia ukichukua katika umri wako. Adamu akachukua miaka 40 akampa mwanaye Daud. Alivyompa miaka 40, kwa mujibu wa miaka aliyopewa Adamu kutoka 1000 ukichukua miaka 40 imebaki mingapi? 960. Akaishi Adamu alayhi salam. Alivyoishi Adam, thumma jaahu malakul mauti, malakul mauti akaja. Na kwa nini malakul mauti aje, asije malaika mwingine? Waislamu, Abul Fida katika karatasi 71 amezungumza habari za malakul mauti. Mwenyezi Mungu wakati anataka kumuumba Adam, kabla an yakhluqa Adama, kabla hajamuumba alimtuma Jibrili akachukua udongo. Jibrili akaja ardhini kuchukua udongo. Alipokuja ardhini kuchukua udongo, fastaadhat al-ardi billah, ardhi ikajikinga kwa Mwenyezi Mungu amweke Jibrili mbali na ardhi. Ardhi ikasema a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe.
Ambaye atawekwa mbali ni Jibril, awekwe mbali na ardhi. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma ardhi ikatamka, ilivyotamka Jibrili akasikia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala limetajwa. Sio jina la kawaida, Allah, a'udhu billahi minka, ametajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi kwa Allah akamwambia Mwenyezi Mungu, akamuuliza wa huwa alamu bil mawdu, na ilhali yeye anajua kile ambacho kilichotendeka, akamuuliza Jibrili akamwambia laqad istaadhat bik, ardhi imejikinga kwako, nikawa nimeokopa, umetajwa wewe, nikawa nimerudi. Mwenyezi Mungu akamtuma Israfil, nenda ukalete udongo. Nimezungumza haya maneno sio hadithun yudhkar, sio maneno ya kijiweni, yanapatikana katika kitabu Qasasul Anbiya karatasi ya 71. Akawa amemtuma Israfil, nenda ukalete udongo. Israfili akaenda kuleta udongo, ardhi ikatamka tena a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe. Alivyosikia Allah anatajwa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia laqad istaadhat bika, ardhi imejikinga kwako Allah, nikachelea nikaokopa. Mwenyezi Mungu akamtuma Malakul Mauti. Alipomtuma Malakul Mauti, Malakul Mauti akenda, alipotaka kuchukua udongo wa ardhi, ardhi ikatamka a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe. Na Malakul Mauti akajibu wa a'udhu billahi an alla unafidha amrahu, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoka kutekeleza amri yake. Kwa hiyo ardhi imejikinga kwa Allah, Allah amweke mbali Malakul Mauti, na yeye akajikinga kwa Allah asishindwe kutekeleza amri yake. Akachukua udongo min huna wa hunaka, na hapa ndipo akapata ardhi, akapata kazi ambayo ni qabdu arwahi albashar, kuchukua nafsi za binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamtuma kwa Adam alayhi salam, alikuja kufanya kazi moja, qabdu arwahi albashar, kuchukua nafsi za binadamu. Na ningependa tu kuwakumbusha kitu kimoja kabla hatujaanza katika darasa letu la mwanzo, na hii ndiyo tamhid. Ningewakumbusha kuwa mitume duniani, mitume, ili mtu awe mtume lazima afikiwe na mambo sita. Ili mtu awe mtume lazima afikiwe na mambo sita. Jambo la kwanza, yukhayyaru inda mautihi, anapewa khiari wakati wa kufa. Anaambiwa utasubiri leo au kesho, au utakwenda lini. Kwa kila mtume lazima afanyiwe hivyo, na ndio maana mtume khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipewa khiari Mtume Muhammad akasema bali rafiqul ala, na mchaguo yule ambaye yuko juu. Alichagua kuondoka ile ile siku, wakana yauma alithnaini, ilikuwa siku ya Jumatatu. Kwa kila mtume anapewa khiari kabla ya kufa, utasubiri au utakwenda. Na kila mtume yukbaru haithu yamut, anazikwa nafasi alifia. Haijuzu kumzika makaburini na ilhali alifia chumbani. Ndio maana mtume alizikwa chumbani, hakupelekwa makaburini. Alizikwa chumbani, hakupelekwa makaburini kwa sababu alifia wapi? Chumbani, na akazikwa chumbani. Na kila mtume akifa haozi. Walimuuliza mtume, itakuwaje tukuombee dua au tukutolee salamu na ilhali mwili wako umeshaoza? Akasema inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mungu alikataza ardhi isili miwili ya manabii. Kila mtume lazima achunge mbuzi, na ndiyo maana kila mtume alichungaga mbuzi. Anasema mtume, kuntu araha fi qararita Makka, nilikuwa nachunga mbuzi katika milima ya Makka. Kila mtume lazima apate wahi kutoka mbinguni, na ndiyo maana tuliteremshiwa hii Qur'ani kwa sababu alipata wahi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume akilala analala kwa jicho, lakini nafsi inafanya kazi, tasbihati na adhkar na nini. Lamma atatka qumil layla istajabta lahu tanamu aynuka amma alqalbu lam yanami wal-laylu tasharuhu bilwahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin aya tustaqimi. Wakati inateremka aya qumil layla illa qalila, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilala kwa jicho, lakini nafsi iliendelea inafanya kazi. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambayo yanamfanya mtu kupata utume, na hakuna yoyote ambaye anaweza akadai utume bandia kama hajapata mambo sita. Ndio maana utume ulikoma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho wa manabii, wa mwisho wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mambo sita yalimtokea yeye na hayatarudi tena kumtokea mwingine na yakatimia. Mtu anaweza akajitahidi akachunga mbuzi, lakini hawezi kuwa mtume kwa sababu ya kuchunga kwake mbuzi, kwa sababu siku ataondoka lazima apelekwe makaburini. Kwa ndugu zangu Waislamu, Adam alayhi salam jaahu malakul mauti, anakuja malakul mauti anamwambia habari. Adam alayhi salam akasema lamma ba'du, lamma ba'du, bado kabisa, bado kabisa. Alikuja miaka 960, anamwambia tayari miaka yako imefikia. Akasema hapana. Adamu akasahau mikataba na ahadi waliofanyiana yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema fanasiya Adamu wanasiya dhurriyatuhu. Adamu alisahau, na ndiyo maana na watoto wake wanasahau. Ndio maana tunakuaga tunasahau. Wajahada Adamu wajahada dhurriyatuhu, Adamu alikanusha, na ndio maana sisi huaga tunakanusha. Mwenyezi Mungu akapiga picha, akainukulu hii picha katika Qur'ani akisema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma. Tulimwahidi, tuliahidiana, alituahidi, tukaahidiana Adam akasahau yale ambayo aliyoyakubali, akasahau. Walam najid lahu azma, hatukuweza kumchukulia uzito kwa sababu alisahau kile ambacho alikiahidi. Mahalu shahid, kuishi duniani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa milele. Tutapishana, tutaondoka kwa njia zozote zile, tutaondoka japo tutatofautiana, vifo vitakwenda, sababu zitakwenda zitatofautiana, lakini kuondoka duniani tutaondoka. Kwa madama tutaondoka hapa kwenye uhai wetu tuliishi, tuna hukumu na sheria. Hivyo hivyo na tukifa kuna hukumu ambazo zitatufuata tukiwa tuko katika makaburi. Hivyo tukapendelea kujifunza, je, hivi wakati tunaondoka au kuwashindikiza ndugu zetu kule malaloni huko makaburini, je, tunakuwa tumewatekelezea haki zao au wanakwenda na ilhali tumebeba madeni yao ya kutekeleza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tutekeleze haki za wale ambao ni ndugu zetu, hata kama watakuwa wamefanya nini, wamekufa. Lakini kabla ya sisi kuingia katika mada na darsa, lazima tujue kuna mukaddimat, kuna vitu ambavyo ni sababu ya kufa kama magonjwa na nini. Sio lazima kifo kikutokee umeshaumwa, hapana. Lakini mara nyingi watu wenye kufa wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wameumwa. Na hata wengine wakahesabu kuwa kifo ni ugonjwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habatu sauda, habba sauda daun likulli da, dawaun likulli da. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa, na kuomba mnifate. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa illa sam, isipokuwa kifo. Ina maana Mtume Muhammad alikihesabu kifo kuwa ni nini? Ha? Ugonjwa. Fateni maneno ya Mtume, habba sauda dawaun likulli da. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa illa sam, isipokuwa kifo. Ina maana na kifo kimehesabiwa kuwa ni ugonjwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivyo inafaa zaidi watu kujua hukumu za wagonjwa. Mtu akiwa na mgonjwa wake au yeye mwenyewe akiumwa, anasimama upande upi ili apate kujua yeye yumo katika sheria na bado hajatoka. Hapa ndipo Sheikh Muhammad ambaye ni Nasiruddin al-Albani akawa amebawib, akaweka mlango wa kwanza kabisa, ma yajibu ala al-marid, kile ambacho lazima kifanyike kwa mgonjwa. Akasema ala al-marid an yarda biqada'i llah wa bisabri ala qadarihi wa yuhsinu dhanni bi rabbih. Lazima kwa mgonjwa aridhie kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kila kitu Waislamu kinatokea biqadarillah wa qadaihi, kinatokea kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na qada yake, mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kinapita duniani hajakipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakipanga kwa utaratibu anaojua, wa huwa mudabbirul kaun, yeye ndio anapanga mambo yote ya ulimwengu. Utaumwa, utaondoka, utaumwa, utapona, na unaweza ukafa bila magonjwa. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yajibu ala almarid, lazima kwa mgonjwa aridhie qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyohukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na asubiri kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zara arabiyan, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtembelea Mwarabu. Alivyomtembelea Mwarabu, kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimfikia mgonjwa anasema la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna tatizo, utapona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata tahara, utapata afya. Mwarabu alivyomsikia Mtume kwa uzito wa magonjwa akamwambia humman ashrafat ala alqubur, yani homa imeshanionyesha mlango wa kaburi, kisha unanambia hivyo. Mtume akamwambia idhan fanam, kama umeona hivyo ndivyo hivyo. Mtume anamwambia idhan fanam, kama umeona hivyo ndio hivyo. Mtume alivyotoka famat, akafa ule jamaa, akafa ule jamaa. Lakini ukitazama utagundua kuwa hakuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amefika akamwambia dua kama kawaida, la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna tatizo, utapona kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akaona kwamba hatopona, na Mtume akamwambia kama unaona hivyo ndio hivyo. Alivyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yalbath, hakuchukua muda isipokuwa aliondoka dunia. Kwa hiyo kuna haja ya kila mgonjwa aridhie na kuamini ya kuwa hii ndiyo kadhaa, ndiyo mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasbiru ala qadari, na kusubiri pia. Waislamu, sio lazima kila magonjwa yawe na sababu. Kuna watu wanaumwa bila sababu. Nimeona mtoto mdogo sana kutoka Lete ameumwa kansa kwenye jicho, amemtoa jicho. Wallahi wani, kumbe ile kansa iliingia kwenye jicho lingine, yuko anashambuliwa tena na jicho lingine. Wa huwa wallahi radhi', huyo mtoto bado ananyonya, wallahi radhi' bado ananyonya, lakini qadarullah tabaraka wa taala, makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yachague. Sio lazima uwe umemkosea Mungu, sio lazima wewe uwe haujamkosea. Anapopanga kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiwezi kikakosa kutokea. Mashiatul khaliqil bari wa sanatuhu wa qudratullah fawqa ash-shakki wat-tuhami, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile alichokipanga na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umepindukia zaidi, umezidi kile ambacho binadamu anaweza kuwa anakifikiria. Kwa hiyo sabru ala qadarillah, kusubiri kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tujue. Hata kama hujaumwa pia usubiri. Unaweza ukaishi kwa maskini, unaweza ukaishi kwa tajiri, unaweza ukaishi kwa maskini afya nzuri, unaweza ukaishi kwa tajiri magonjwa, unaweza ukaishi kwa mubtala. Vyote Mungu amekupa afya na nini, lakini ulimwengu ukakulani. Unaweza ukaishi vyote Mungu amekupa, lakini familia, mke asikupi amani. Haya yote ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun tazawwaja imra'atan, mmoja katika Waislamu alioa mwanamke. Alivyomuoa mwanamke, ule mwanamke akamtazama, wakanat faqiha, alikuwa msomi sana mwanamke, akamtizama akasema maneno haya yafuatayo: fasabran li amri llahi in hana yawmuna wa laysa li amrin hammahu Allahu madfa'u. Mume wangu, subiri kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga kitu chochote lazima kitakuwa. Yani anamwambia kama Mwenyezi Mungu amepanga nikukosee, lazima nikosee. Mwanamume naye alikuwa msomi, akamtizama mke, mbona amenianza mapema? Nadhani mnaelewa, amemwanza mapema. Yani anamwambia usione siku nitakukosea, usifikiria kuwa ni mimi tu, ni makadara ya Mungu yalipangilia hivyo. Mwanamume naye akamwambia saasbiru lilmaqduri ya umma maliki wa alamu anna sabra murru almadhaiqi, mtasubiri kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekadiria, lakini subira ina ladha chungu. Sio kila kitu mtu ana uwezo wa kusubiri.
Mwanamke akatazama akaona sasa mume wangu ameshajua, nilikuwa nataka kuingiza elimu yangu lakini naona ameshajua. Mume akafika anaongeza la pili, akamwambia la taktulini bisududi wa bilqila famithluki ya Laila yariqu wa yarhamu, usiniumizi kwa kunipa kisogo na kuninyima mazungumzo, lakini mimi nakuona kuwa wewe una huruma zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo usinifanyi mimi ukaijaribu subira yangu, unakaa kimya, mimi nakuzungumzisha unakaa kimya, hapa utakuwa umeniingiza kwenye majaribu, utakuwa umeniingiza kwenye mtihani. Lakini nahisi mke wangu kuwa wewe hutofanya hivyo kwa sababu una huruma na ulimwengu. Kwa hiyo subira inahitajika kwa kila nyanja na kila nafasi inahitajika. Kisha akasema mtunzi wa kitabu, yuhsinu dhanna bi rabbih, na mtu kumdhania vizuri Mola wake. Leo tunaishi katika sisi kuna maskini, katika sisi kuna warefu, katika sisi kuna wafupi, katika sisi kuna weusi, katika sisi kuna weupe. Hadha wallah, kama una husnu dhanni billah, kama humdhani Mwenyezi Mungu vizuri, utakuja kuhisi mengine, utakuja kuhisi mengine. Lazima pawe husnu dhanni bi rabbil alamin jalla wa ala, kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Mwenyezi Mungu amesema wa man yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin, ule ambaye atakuwa na ikhlas, atafanya kitu kwa sababu ya Allah, wa huwa muhsin ay yuhsinu dhanni billah, na akawa na uwezo, akawa anamdhania Mwenyezi Mungu vizuri, huyo ndio atakuwa na mwisho mwema. Huyo ndio atakuwa na mwisho mwema. Kuna haja ya watu kubadilisha maisha na kujua kufanya husni dhanni bi rabbil alamin jalla wa ala. Rawa al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Sirin, rawa Imam al-Bukhari an Muhammad ibn Sirin. Imam al-Bukhari alipokea kisa kutoka kwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin alikwenda Makka, thumma akhadha yatuf, akawa anafanya tawafu, mnajua haula al-Kaaba, pembezoni mwa al-Kaaba yuko anafanya tawafu, anafanya tawafu. Mtu akifanya tawafu anafanyaga dua, anasoma dua ambazo anazozitaka na kuomba. Kuna wenye kuomba dunia, kuna wenye kuomba akhera, kuna wenye kuomba Mwenyezi Mungu tuponye maradhi yetu. Kila mtu na dua yake kwa lugha ambayo anayoifahamu, ndio utaratibu. Na kuna wengine wanasoma tu Qur'an, kila mtu. Waislamu, Muhammad ibn Sirin akamsikia mtu anaomba hii dua, Allahumma ighfir li wa in kuntu a'lamu annaka lan taghfira li, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee, lakini najua kama huwezi ukanisamee. Katika Tarikh al-Kabir Imam al-Bukhari amepokea hichi kisa, Allahumma ighfir li wa in kuntu a'lamu annaka lan taghfira li, Mwenyezi Mungu nisamee, lakini najua kama huwezi ukanisamee. Ndugu zangu Waislamu, Muhammad ibn Sirin kana faqihan, alikuwa ni msomi mkubwa. Akamuuliza, ya hadha ya Abdullah, ma samitu ahadan yadu bimithli dawatika hadhihi, mja wa Allah, mimi toka nizaliwe sijawahi kusikia mtu anaomba dua kama hiyo. Toka nizaliwe sijawahi kusikia binadamu anaomba dua kama hiyo. Akamwambia, dani wa sha'ni ma Allah, niache mimi na Mola wangu, mimi najua kipi ambacho nilifanya. Akamwambia, as'aluka billah, na kuomba kwa jina la Mungu unaambie kipi ulifanya. Kijana akamwambia, kile ambacho nimefanya ni hichi. Nilisikia ishaat, nilisikia uvumi ya kuwa Uthman amewapa utawala familia yake, ndo amejaa katika serikali. Uthman ana makosa mengi anafanyia Waislamu, kiongozi wa Uislamu ambaye ni Uthman. Hapo ni katika utawala wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo kila siku mti wenye hembe ndio upigwa mawe zaidi. Wanamzungumza Uthman. Uthmani ndio aliweka sosial, ndio kiongozi wa kwanza aliweka sosial. Anawalipa watu ambao hawana uwezo, anawapa mshahara. Lakini wale aliyowapa wakawa wanafikiria kama yeye alitupa, yeye alibaki na ngapi? Huyu ndio binadamu. Wakana sababu maktali Uthman radhiyallahu anhu, ikawa ndio sababu ya kuuawa dunia, ya kutoka dunia. Walimuua, kataluhu dhulman, walimuua dhulma. Kwa hiyo wakaanza kuleta uvumi, Uthmani, Uthmani, Uthmani. Kwanza utawala, familia yake ndio ni watawala. Familia yake walikuwa wamesoma. Umar ibn Khattab akawapa utawala, akawafanya kuwa magavana ulat. Kwa hiyo Uthmani alipopata utawala akakuta wako katika serikali.
Na walikuwa wasomi. Kwa hiyo watu wakaanza kunongona, ameweka ndugu zake, ameweka hivi na hivi na hivi. Uthman ibn Affan, ule kijana akazisikia habari. Sio kila unachoambiwa ndugu yangu hukumu, sio kila ambacho unachoambiwa hukumu. Kuna watu hapa, mtu anapita tu anamlani, hakuna shida, hajawakosea kitu, wanamlani tu. Kuna mtu anapita tu hasadan min indi anfusihim, husda, mtu fulani huyo, mtu fulani. Mimi kuna siku nilipita fasi nikamsikia mtu yuko, nimefika pale nikamsikia mtu yuko anamzungumza Abou Bakar Misigaro, mtu mbaya na nini. Wallahi anazungumza, hamjui huyo mtu maskini. Fahamtum wala la? Hamjui. Yeye alihisi kuwa Abou Bakar Misigaro ni mtu ana mwili mkubwa, mtu ana umri mkubwa sana, mshee mkubwa sana. Fa idha ana fa idha bisahibikum hadha, ambaye anazungumza ndio ule ndugu yenu ambaye yuko mbele yenu. Hakujua kuwa ni mimi maskini ya Mungu. Lakini ishaat, ule uvumi ulikwenda ukamfikia miskini. Akajua tu ni kimtu kikubwa, kina mwili mkubwa, kina elimu kubwa sana, jina likubwa. Fa idha huwa bisahibikum. Ndugu zangu waumini, ulivyojaa uvumi, ule kijana akaenda Makka akaomba dua, Allahumma inni as'aluka an altima Uthman, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba uniwezeshe nimpige Uthmani kofi, kiongozi wa Uislamu. Lakini man huwa Uthman? Uthmani ni nani? Uthmani ni mkwe wa Mtume, alioa binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti yake akafa, akaenda tena msikitini, amekaa. Mtume akamwona Uthmani jinsi amejikunja, akamwambia na kuoza wengine, akamuoza wengine. Uthman ibn Affan akakaa na binti wa Mtume, na huyo tena akafa. Akaja mbele ya Mtume, Mtume akamwambia lau kunna namliku thalitha la zawajnakaha, tungelikuwa na watatu tungelikuoza, lakini wameshaisha tayari, wote wamekwisha. Wa mwisho alikuwa ni Fatima, alishaolewa na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Kwa hakuwa mtu wa kawaida Uthman. Ndugu zangu, kijana anaomba dua, Mwenyezi Mungu makini niwezeshe nimpige Uthmani kofi. Uthman ibn Affan akauawa kabla yatamakkana ashab, kabla huyu kijana hajampiga kofi. Lakini kisha enda Maka kufanya umra na kutia nadhiri ya kuwa atampigaga kofi nani? Uthman. Ndugu zangu, Uthmani anaandaliwa, yuko Madina, anaandaliwa mazishi, wakawa wanamsalia arsalan, yani makundi, wanamume kisha vijana kisha wanawake, wanamsalia kiongozi wa Uislamu. Waislamu, ule kijana alipofika katika wakati wa kumsalia, jeneza za Warabuni ni kama hizi jeneza mnaona ziko wazi, sio kama zile jeneza za zamani zimefungwa juu na mavyuma na nini. Hapana, ni mbao tu zinawekwa, kisha anawekwa juu pale, maiti anaondoka. Ule kijana akaingia akamfungua Uthman. Kuna kitu unakifanya ni shiddati istighrab, kwa wingi wa, yani kwa ugeni wa kile kitu unakifanya cha uzito, watu wanabaki wanakutizama, huyu naye anatafuta nini? Akafungua ile kamba ya juu ya anayefungwa nani? Maiti. Akafungua akampiga kofi Uthman ibn Affan. Wallah, usithubutu kufanya vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipompiga kofi Uthman ibn Affan, lam yarfa yadahu, wakati anainua mkono wake ulikuwa kama mti umekauka. Mti ukawa kama mti mnauona kama mti umekauka. Kijana akaona hivi sasa ndio imeshakuwa mtihani, nifanyeje? Akarudi tena Maka akaomba dua. Na siku zote ukiwa na kichwa bila akili, bila elimu, ni adhabu kwenye miguu. Akaenda Maka akaomba dua, Allahumma ighfir li wa in kuntu a'lamu annaka lan taghfira li, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee, lakini mimi sijui kama unaweza ukanisamee. Fahimtum wala la? Kakosea, na hata kuomba dua akakosea pia. Kama angelikuwa anajua angeomba tu msamaha, lakini alishindwa kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri, akajua tayari amekwisha, hawezi akafanya nini, akanisamee. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim Waambie waja wangu waliofanya israfu katika kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa. Kwa nini? Kwa huruma wa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote. Alishindwa kujua hilo, alishindwa kujua hilo. Lakini sikilizeni sasa, mtu alikuwa msomi na alifanyaga maajabu. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ni mtu aliua watu wengi sana, alifanya mambo mengi kupitia kwake mpaka Al-Kaaba aliichoma Al-Kaaba. Ndugu zangu Waislamu, siku anataka kufa watu akhadhu yatahakamun, watu wanakuwa wanamkonyeza, anaenda motoni, anaenda motoni, anaenda motoni. Waislamu, anawatizama watu, ye mwenyewe akasema ni kweli, tadhakkartu man yabki alayya falam ajid siwa saifi warumhu rudaini bakia. Mimi niko natazama nani anaweza akalia siku nitakufa? Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja atalia isipokuwa nani? Upanga wangu na mkuki ambao ninaotumia. Hivi vinaweza vikanikumbuka, lakini nani atanikumbuka mimi? Mwisho wa Uislamu tukufu, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akaomba dua. Sikilizeni dua hiyo, na kuwa alifanyaga mengi sana mabaya, lakini sikia dua: Allahumma ighfirli, Allahumma innahum yaquluna lan taghfira li faghfir li. Mwenyezi Mungu wako anasema hautanisamehe na kuomba unisamehe. Shufu husnu dhanni billah. Mpaka Umar ibn Abdul Aziz akasema qatala Allahu lisanahu, Mungu aulani ulimi wake, anajua jinsi ya kujiondoa kwenye matatizo. Yaani mtu wa ajabu sana, anajua jinsi ya kujiondoa kwenye matatizo. Tizama, aliishi yuko anawaua watu mpaka akaingia Maka akafanya mambo ya ajabu. Wallahi sikuwa nataka kufa. Watu wako wanamkonyeza, akasema Mwenyezi Mungu, wako wanasema hautanisamehe na kuomba unisamehe kwa sababu wako wanasema hautanisamehe. Shuf husnu dhanni billah tabaraka wa taala. Tizama watu jinsi wanavyomdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo lazima kila mtu akiwa kwenye ugonjwa ajue haya ambayo anayapata aliyokadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika khairu lahu, ni khairi kwake. Anasema Muhammadu Nasiruddin al-Albani, ndio mtunzi wa hichi kitabu ambacho tutakisoma katika siku zetu hizi tukiwa tuko hai, ndio mtunzi wa hichi kitabu. Anasema lazima mtu aridhie, awe ameridhia qada, kadari za Mwenyezi Mungu, na asubiri katika makadari, na pia mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, amzanie Mwenyezi Mungu vizuri, hiyo ni kheri kwake. Kisha akatoa ushahidi, haya mambo je, ni yangu mimi? Abadan. Watu wa sunna hawasemagi kitu isipokuwa wanatoa ushahidi kwenye Qur'ani na sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Ndugu zangu, ningependa tu kuwakumbusha, Mtume akisema anakuwa ametenda, Mtume akisema anakuwa ametenda. Na anayezungumza huyu hazungumzi porojo, in huwa illa wahyu yuha, ni wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema ajaban li amri almu'min, kwa kweli mambo ya muumini yana maajabu kabisa. Yani muumini ya mambo yake ni ajabu tu. Ajaban li amri almu'min, ni ajabu mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi, mambo yake yote ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, na hayo hayamfikii isipokuwa muumini. Yani akiwa kwenye matatizo ni khairi, akiwa kwenye faraja ni khairi, akiwa kwenye dunia yake ni khairi, akiwa muumini mambo yake ni khairi tupu. In asabathu sarra shakar, akipatwa na mambo mazuri ya anashukuru, alhamdulillah, nimepatwa na mambo mazuri, namshukuru Allah kupata hili jambo. Fakana khairan lahu, na inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dara sabar, na akipatwa na majanga na mitihani sabar, anasubiri, anasubiri. Fakana khairan lahu, na inakuwa ni khairi kwake, ni khairi kwake. Huu ndio muumini. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nyote mnafahamu aliwazaa watoto wangapi? 7. 6 walikuwa kwa Khadija. Mmoja alizaliwa na mwanamke Maria ambaye alitoka Egypt hapa Afrika, ndio alimzaa Maria. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wote wa kiume wote walikufa ala qaidi hayati, walikufa yuko hai.
Na nyote mnajua mtoto wa kiume ana nafasi kubwa. Huwa ant, mtoto wa kiume ndio wewe. Mtoto wa kike anaendaga kuleta ajanib, anaendaga kuleta wageni katika familia yako. Banuna banu abnaina wa banatina wa banuhunna rijali alajanibu, watoto wetu ni watoto wa kiume na watoto wetu wa kiume, lakini watoto wa binti zetu ni wageni katika familia. Ndio maana mtoto wako mwanaume akizaa mtoto ni mtoto wako, utampeleka wapi? Mtoto wa kiume anasubiri baba atoke aondoke, kisha na yeye achukue ile nafasi ya baba yake. Sawa la la? Ha? Ndio wewe. Mtoto wa kiume ndio wewe. Kwa hiyo Mtume Muhammad watoto wake wote waliondoka wa kiume, akawa anahitaji mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwaka wa 9 ilikuwa amal wufud, mwaka wa wageni, delegasio kuja na kukubali utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanaingia ingia. Mtume alituma mabarua kwa viongozi wote wanaoongoza nchi. Alituma kule Fursi, kule kwa Perse, akatuma kwa Rumi, akatuma wapi, mpaka Afrika alituma. Akamtumia mfalme wa Egypte Muqawqis, akamwandikia Muqawqis, salamun ala man ittaba alhuda, amani kwa yule ambaye anataka uongofu. Aslim taslam, silimu upate amani. Akamwandikia, akamfikishia barua. Alipomfikishia barua mfalme ule Muqawqis adhimu alqibti, ule mfalme Muqawqis akatizama ile barua, akaona hii barua haiwezi kaandika binadamu wa kawaida, haya maneno sio ya binadamu wa kawaida, ni mtume huyu. Akamwandikia barua tena, alimpa heshima zote. Kawaida barua inaandikaga kutoka kwa fulani na kwenda kwa fulani, ndo kanuni ya barua, inatoka from inakwenda tu. Nadhani mnaelewa wale ambao mnazijua lugha zenu, ndo kanuni ya barua. Lakini aliigeuza akasema inakwenda kwa Muhammadi, inatoka kwa Muqawqis, ili asitangulizi jina lake mbele ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shufu al-adab ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kafiri anatoa heshima na kupiga saluti mbele yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaandika ila Muhammadi Rasulillah min Muqawqis azim al-Qibti. Barua inakwenda kwa Muhammadi, inatoka kwa nani? Aligeuza utaratibu wa barua. Nadhani mnaelewa, mnishaandika barua nyie mnajua utaratibu wa barua. Inaandikwa kutoka kwa fulani inakwenda kwa fulani. Lakini yeye aligeuza barua inakwenda kwa Muhammad, inatoka kwa nani? Kwa Muqawqis, kumpa heshima na cheo chake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Waislamu watukufu, akatuma barua, akatuma na farasi na mabinti wawili, Sirin na Maria. Alimtumia mabinti wawili wenye asili ya Kiafrika. Wa kwanza anaitwa nani? Sirin. Wa pili anaitwa nani? Maria. Akamtumia wale mabinti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wekeni hapo, akaipokea ile zawadi na barua, akaisoma, akafurahishwa na jinsi alivyoandika mfalme wa Egypte. Waislamu watukufu, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, hakuna yoyote alichukua, kwa sababu ni vijakazi. Alikuwa anafikiri, anadhani kuwa kuna wale ambao hawajaoa wanaweza wakahitaji, lakini hawakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipeni Maria, huu ni wangu, na mchukue Sirin, atakuwa porte parole, atakuwa msemaji wa Mtume. Alikuwa anaitwa Hassan, shairi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuchukua muda isipokuwa hamalat minhu, ule mama akapata ujauzito, ule binti ambaye anaitwa nani? Maria, akapata ujauzito. Fa anjabat dhakaran, akazaa mtoto wa kiume kwa wakati ambao mtume watoto wake wote wanamume walishakufa. Mnafikiri ya mapenzi yatakuwaje? Ha? Mtume alimpenda ule mtoto mpaka akamwita jina la baba yake Ibrahim. Ibrahim, Mtume Ibrahim akamwita huyu mtoto anaitwa Ibrahim. Hakuchukua muda mrefu, akafanya nini? Akafariki. Hakuchukua muda mrefu, alifariki Ibrahim. Ndugu zangu Waislamu, alilia Mtume Muhammad, dama taina, machozi yanatoka. Masahaba akamwambia, mzee, lakini ushaga tukataza kulia, ushaga tukataza kulia. Akamwambia hapana, innal qalba la yahzan Roho inapatwa na huzuni na macho yanatoa machozi, na hatuwezi tukasema isipokuwa kile ambacho kinamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mnasikia mpaka yatoke machozi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtoto alikuwa na nafasi kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Ibrahim. Kwa hiyo mambo ya mwaminifu yote ni khairi. Wakati wa mtihani ni khairi, wakati wa faraja ni khairi. Yeye mambo yake yote anayaweka kwa nani? Kwake Allah subhanahu wa ta'ala. In asabatu darra, akipatwa na mitihani, majanga mazito, sabar, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake, inakuwa ni khairi kwake. Huu ndio mwaminifu. Kwa maana hiyo, mtu akiumwa lazima aridhie, sio tu kuridhia, lazima asubiri, sio tu kusubiri, na wakati wa hayo amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri. Kuna mtu anasubiri na anaridhia, lakini unasikia bila fulani mimi siningekuwa hivi, bila fulani mimi siningekuwa hivi. Kuna mtu aliwahi kutofautiana na mpangaji wake, mpangaji akamsukuma, alivyomsukuma akawa mguu kidogo, watu wazima, mguu umevunjika. Akaenda pale akafanyia operation, wakamfanyia operation ya mguu, naona walikosea, ni binadamu. Ikawa wameingia nafasi ambapo hata hapafai, wakampeleka hospitali kule juu clinic, akafa. Lakini kama ukitazama, anaweza kuwa anaweza kupatwa na fikra ambazo sizo, akahisi kuwa laula fulani, kama isingelikuwa fulani mimi siningelikuwa na hii hali. Na kumbe tayari ni jambo ambalo tayari limekwenda katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata unikha mataya ibadallah wa yuadhinu almuadhdhin, ili nifunge ili na muadhini atoe adhana. Fi qadimi zaman kana rajulan yuqalu lahu Abu Muslim al-Khurasani. Huyu ndio aliyeandaa utawala wa familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikufa akaacha utawala wa khilafa, ukhalifa ukachukua miaka 30. Mwaka wa 40 41 pakaja utawala mwingine unaitwa Al-Mulk, ufalme. Ulianza mwanzo mwaka wa 40 mpaka mwaka wa 132. Huyu utawala ukaisha, ulikuwa unaitwa Bani Umayya ukaisha. Pakaja utawala unaitwa Abbasia. Huyu utawala alioandaa huyu utawala na akapigana akawa ametumia silaha nyingi, alikuwa anaitwa Abu Muslim al-Khurasani, alikuwa ndio chef d'etat major. Lakini mfalme ambaye alichukua huyo utawala anaitwa Abul Abbas Saffah. Akaona sasa mimi tutaishi naye aje? Huyu ndo aliuandaa huyu utawala, na mimi kweli mimi ni familia ya mtume ndo kiongozi, lakini inaonekana huyu ndio anasikika sana. Akawa amemtumia jeshi likamuua, linakwenda kumuua. Wakati linakwenda kumuua, akatizama akasema maneno mazuri, mali rijali ma alqada'i mahalatun dhahaba alqada'u bihilati alaqwam. Kuna nini? Mbona watu, ujanja wa watu, makadara yanaushinda ujanja wa watu. Kwa kweli makadara yana tabia ya kuondoa fikra za watu na ujanja wa watu na sababu za watu. Makadara yakija yanaondoa hivi vyote. Na hapa ndipo wakasema idha jaa sailullah batula sailul maqil, yani mvua ya Mwenyezi Mungu ikija sinaletaga mafuriko. Haya mafuriko yakija yanayotumwa na Allah, yale mafuriko ambayo yamejileta hayana nafasi tena. Ndio maana utasikia watu wanaweka sijui misingi na nini. Hakuna siku yanatukutaga hapa. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuwa wameiwekea msingi na nafasi na kujenga na nini na tumisingi na wametuwekea na nini na pave, barabara ikapendeza, lakini siku itakuja sailullah, yakija mafuriko ya Mungu, batula sailul makhil, zile sababu za binadamu na nini hazina nafasi, hazina nafasi. Kwa binadamu anakuwa na huyu mtazamo kama huyu. Hakuna kitu ambacho kitakuwa duniani akijapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Liyuadhina almuadhdhin, aina almuadhdhin? Na ndugu zangu, tukiwa tunaelekea kutamatisha darsa letu la leo, japokuwa tulifanya istitradi ndefu mpaka tufikie katika darsa, na ilikuwa kuna umuhimu wa hilo, ni kwamba tutasoma hadithi mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah tabaraka wa taala, Asifi mmoja wenu isipokuwa amekufa anamdhania Mwenyezi Mungu vizuri, hata kama sababu zimetoka kwa binadamu, lakini fahamu ya kuwa siku zako zimekwisha, utakwenda tu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kuweza kuongeza dakika au saa, haiwezekani. Kwa hiyo Mtume amesema asithubutu mtu kufa na ilhali akumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Rawahu Muslim wal Baihaqi wa Ahmad. Wa yanbaghi alayhi an yakuna baina al-khawfi war-raja, mgonjwa inafaa awe na hofu na kutaraji. Yakhafu iqab Allah ala dhunubihi wa yarju rahmata rabbih, lihadithi Anas, aokope adhabu za Mwenyezi Mungu kwa dhambi alizozifanya na taraji huruma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wake. Anna nabiyya lihadithi Anas, haya maneno hadithi ambayo alipokea Anas anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa bil mauti, aliingia kwa kijana na ilhali kijana yuko katika sakaratul mauti. Faqal, Mtume akasema kaifa tajiduk, vipi unaonaje, una hali gani? Qala wallahi ya Rasulullah inni arju Allah, akasema ewe mjumbe wa Allah, mimi namtaraji Allah na najua kuna ana huruma. Wa inni akhafu dhunubi, lakini naogopa dhambi zangu. Sasa dhambi zangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin, hakuna hayo mambo mawili hayawezi yakaikutana katika roho ya binadamu, hayawezi yakakutana katika moyo wa binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa, ila atahu Allah ma yarju, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa kile ambacho anachokitaraji, wa amanahu mimma yakhafu, na anampa amani, anamwekea amani kwa kile ambacho anakiogopa. Waislamu, ni kweli huko ambako tunaelekea panatia uoga, panatisha, lakini ukiwa na mambo mawili, ukijua kuwa Mwenyezi Mungu huruma wake umepita kiasi, na ukiwa unaogopa madhambi yangu Mwenyezi Mungu, madhambi yangu, ukiwa na uoga, ufahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutekelezea yale ambayo unayaogopa na yale ambayo unayataraji. Hata unikha almataya, ili nifunge darsa kabisa, nikuachieni nafasi ya kuuliza. Yuko sahaba anaitwa Amr ibn al-As, ni katika masahaba wakubwa wakubwa. Wakati anaumwa alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuka wa in kuntu asika, Mwenyezi Mungu mimi nakupenda hata kama kuna wakati nakuasi. Allahumma inni uhibbuka wa in kuntu asika, Mwenyezi Mungu mimi nakupenda hata kama kuna wakati nakuasi. Nujibu ala silatikum insha Allah. Kama kuna maswali mnaweza mkamuuliza, na kama hakuna tufike tuna swali insha Allah. Naam, hal min sual? Hal min suali ibadallah? Kuna swali? Hakuna swali, mimi nitauliza. Mtu akiumwa kuna mambo matatu analazimika ayafanye. Jambo la kwanza, mzee wangu, mtu anapokuwa mgonjwa kuna mambo matatu darsa limezungumza yafanye. Jambo la kwanza, aridhie. Jambo la pili, asubiri. Jambo la tatu, amdhanie Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa maana mtu akiumwa kuna vitu vitatu ni lazima avifanye. La kwanza, aridhie. La pili, asubiri. La tatu, amzanie Mwenyezi Mungu vizuri. Na mtu anapokwenda katika sakaratul mauti anaombwa afanye mambo mawili. Ni yapi? Ataraji na aokope. Darsa la leo limezungumzia mambo matano tu. Haya yote hii ni sharhi, lakini nimezungumza mambo matano. Mtu akiumwa matatu, na akiwa katika sakaratul mauti afanye mawili. Wanaitaga ni mbawa mbili, alkhawfu warajaa, awe na moga wa dhambi alizozifanya na ataraji huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo anaombwa mtu anapokuwa na mitihani ya magonjwa. Hayo ndio yanahitajika ayatende mtu ambaye anapokuwa katika nini? Katika ugonjwa. Kwa ndio maana mtunzi wa kitabu akabawib akaweka huyu mlango babu ma yajibu ala almarid, mlango wa kile ambacho kinalazimika akifanye mgonjwa. Kuna vitu mgonjwa lazima avifanye.
Lazima avifanye. Ndivyo hivi tulitoka kuzungumza. La mwisho, tuko tunasoma kitabu gani kijana? Kitabu. Umetoka msikitini, wamekuuliza umetoka kusoma kitabu gani, utawajibu ni kitabu gani? Kijana, tukote tunasoma kitabu gani? Tuko tunasoma Ahkamul Janaiz, kitabu cha jeneza. Mtakuja kuona makosa mengi tunayafanya, makosa mengi tunayafanya katika swala zetu za jeneza. Siku moja niko Kinama, kijana mmoja ni imamu, akawa ananidadisi, niko ananidadisi, nikamsikiliza, nikamwambia wakati unaswali unamswalia mtoto mdogo unaombaga dua gani? Alikuwa ananiuliza, mbona mnaleta usalafi, usalafi hichi kitu akikuaga. Lakini sasa natizama nitamuelewesha vipi huyu kijana? Nikamkumbusha, wakati unaswali swala ya maiti unamwombea mtoto mdogo dua, unamwombeaga dua gani? Akasema nasemaga Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi wa'fu. Nikamwambia hapana, sio dua ya mtoto mdogo, hii ni dua ya mtu mzima. Mtoto mdogo anaombewa dua gani? Akaikaa kwanza kimya, akakosa kwa sababu hakuwa anajua. Nikamwambia sikiliza, Mtume alisema wakati mnamwombea mtoto mdogo, umeshamaliza kusoma alhamdulillah, salatul ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ukimaliza hiyo unafikiri unaomba dua. Mtoto mdogo ambaye yuko chini ya baligh anaombewa dua, Allahumma ja'alhu dhukhra liwalidayhi wa ujran wa shafi'an mujaba, Allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma, alhiqu bi salihi salafil mu'minin wajalu fi kafalati Ibrahim. Haya maneno yanaombewa mtoto mdogo. Hivi mtu akifa mwanaume na akifa mwanamke, imamu penye anasimamaga atasimama fasi sawa sawa? Hapana, kuna tofauti. Lakini mbona tunaonaga wanasimama katikati tu? Maimamu huwaga wanasimama kati ya jeneza, lakini mwanaume akifa imamu kuna nafasi atasimama, na mwanamke akifa imamu kuna nafasi atasimama. Hivi wale ambao wanaingia ndani ya kaburi kwenda kumpokea maiti, wote wanaruhusiwa kuingia? La, kuna wale ambao hawaruhusiwi kuingia. Akiwa mwanamke wanaingia maharimu wake, mahram zake. Pasiingii mtu ambaye sio mahram, sijui rafiki wa baba yake, sijui binamu yake, hapana. Na hao mahramu zake watakapoingia, waingie wakiwa hawajakutana na wake zao jana usiku. Lakini kwa nini hatuulizi? Hayo yote ni mambo ambayo yanafanyika. Hivi kila mtu akifa lazima atangaziwe ana deni au hana deni? Ha? Haya yote tutakwenda kuyaona. Ndio maana kuna shekhe mwenzetu alifariki, wakaja kumziwia. Nikamwambia hapana, hamna haki ya kumziwia. Hamna haki ya kumziwia. Wakatoa hadithi. Maana walikuja na shekhe wao na wao wakatoa hadithi, Mtume alikataa kumsalia mtu mwenye hana deni. Alikataa kumsalia. Akamwambia ana deni au ana deni? Akamwambia ana deni dirhaman, ana deni dirham 2. Mtume akarudi nyuma. Akamwambia sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu. Wakamwambia Mtume alayya, mimi ndo nitamlipia Mtume. Mtume akasogea akamsalia. Sawa, akamwambia huyu sasa ana deni, atulipe deni zetu. Nikamwambia hapana. Hiyo hadithi ilifanyika baada ya Ghazwat Ahzab, ilikuwa mwaka wa 5. Mwaka wa 10 Mtume wakati yuko Maka, kuna mtu alianguka kutoka kwenye ngamia akafa. Akafa. Alipokufa huyu mtu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu waliokuwa pale, la tukafinuhu, msimfuniki sanda, msimviki sanda, wala tukhamiruhu, wala msimfuniki kwenye kichwa, wala tumisuhu tiba, wala msimwekei mafuta uzuri. Mtu akifa si wanampakaga mafuta uzuri? Wala tumisuhu tiba, msimwekei mafuta uzuri, fa innahu yubathu yawma alqiyamati mulabbia, atafufuliwa siku ya kiyama yuko anatoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Mnasikia ya maneno ya Mtume, lakini hakuuliza ana deni au hana deni. Mnaelewa vizuri, ana deni au hana deni? Kwa nini? Regle juridique inasema sasa, regle juridique inasema tarku listifsal fi maqami alihtimal ma qiyam alahwal yunazzalu manzilatu alumumi fi almaqal. Lam yastafsil an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi maqami alihtimal Fi maqami yahtamilu an yakuna ala almayyit daynun au laysa alayhi daynun yunazzalu manzilatu al-umumi fi al-maqal. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokuuliza kama huyu ana deni au hana deni, nafasi inampelekea kila mtu ajiulize, kwa sababu mtu ukifa ima ufe una deni ya mtu au hauna deni ya mtu, lazima mtu ajiulize. Nafasi inampelekea kuuliza, sawa? Nafasi inampelekea kuuliza, Mtume aulize ana deni au hana deni. Yunazzalu manzilatu al-umumi fi al-maqal. Hiyo dalili inafika inakuwa general, ile inakuwa haswa, ile inafika inakuwa kwa watu wote. Hii dalili ya huyu wa mwisho inafika inakuwa kwa watu wote. Lakini kwa nini tunafanya? Kumbe kuna haja ya kurudi kwenye madarsa ili tujue wapi jinsi tunavyoelekea kwa Mola wetu. Kuna haja turudi kwenye madarsa tujue tunapoelekea kwa Mola wetu. Tusije tu tunaenda tunakwenda tunawapeleka na familia zetu vibaya, watakuja kutushika katika mashingo kwa sababu tumewafikisha vibaya. Acha nimalize makosa mengine ambayo au sio makosa, labda ni kughafilika, niseme lugha nzuri. Msomi akifa anapigiwa takbira nyingi kuliko mwingine kwa sababu ni msomi. Mwenyezi Mungu amesema hivi, hawaoni gisi nanqusul arda min atrafiha, gisi tunafanya nini? Tunapunguza ardhi pembe zake. Wanasema bimauti ulama, kwa kifo cha wasomi. Sawa? Lakini kwa nini wasomi zetu hatukuwapigia zile takbira? Ni sunna kweli, lakini kwa nini hatukuwapigia? Sio kwamba hatukuwapigia, hatutaki kuwapigia, tuliwapenda, lakini tatizo inawezekana kuna vitu vingine hatuja jazieni nyie, mimi sitosema. Sawa? Kuna vitu vingine hatuja. Kwa hiyo hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimzika Dhilbidajaini wakati anamwambia adlia akhakuma Dhilbidajaini, nitieni, nileteeni ndugu yenu. Anamwambia Abu Bakr na Umar, mlete hapa. Thumma kabbara alayhi bi khamsi takbirati, akampigia takbira tano. Wakamuuliza Mtume kwa nini? Akamwambia inni uhibbuhu, mimi nampenda sana huyu, nampenda sana huyu. Kwa nini na sisi hatuwafanyizi wapendwa wetu? Kwa kuna haja sisi kufata na darasa kama. Ndio maana tumeamua kusomeshana kitabu Janaiz, kitabu cha jeneza insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tukisome mpaka tukimalize. Kile ambacho tutaweza tutakifikisha, kile ambacho tutakuwa tuna ujuzi nacho tutakuwa hatujapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Naam. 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 Kaifa la? Vipi? Unaona inakatazwa, haikatazwi. Lakini ule ambaye utampitisha ndo patakuja shida. Si mnawachagua? Ha? Ukisimama peke yako na unajua kile ambacho unakwenda kifanya, ulifata madarsa, hapo ndo utakumbuka. Lakini usingelikuwa na wewe ungefanya kama wanavyofanya. Sawa la la? Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Tuna maswali matatu, Sheikh.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati alikufa, aliyopanda khutba baada yake alikuwa ni Abu Bakr Siddiq. Mimbar ya Mtume ilikuwa ni kama hii mimbar. Mwenyezi Mungu awajalie watu hapa mlifanya mimbar ya kisuna. Naona hii mimbar ndio ilikuwa kama hii, na barabara 24 na wenyewe hata kutreze na wenyewe wako na hizo mimbar. Kusisi hapana. Na tulishawakumbusha, lakini sijui kwa nini mimbar zilikuwa kama hizi. Mnaiona hii mimbar ziko ngapi? Ngazi tatu. Mtume alikuwa anasimama huko. Abu Bakr Siddiq lamma ala ilayhi al-amru, wakati anapata utawala alisimama mimbar ya pili. Alisimama mimbar ya pili. Alivyokuja Umar ibn Khattab baada ya wafati ya Abu Bakr, baada ya kufa Abu Bakr, akasimama mimbar ya kwanza. Taaduban ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Madama alikuwa anamaliza na dakika 45, tutakuwa tunamaliza na dakika 40 fakat. Fahimtum? Tutakuwa tunamaliza na dakika 40. Tab, salu, ulizeni.
Swali langu la kwanza ni kuhusu jangwa la ushoga ambalo limetambaa katika mitaa yetu na nchi yetu.
Naam.
Ni kwamba nini tufanye sisi kama maamuma upande wetu sisi, na nini mashehe mfanye nini ili kupambana na hili jangwa?
Tayeb, tufanye nini? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tanasuh, kisha tunasihiane. Wazazi wakumbushe watoto na wakubwa wa familia wasimame nafasi zao. Kullukum rai, kila mtu ni mchungaji na kila mtu ni mchunga. Lugha nzuri ndio hiyo. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Mimi sintoulizwa kabla ya kuulizwa familia yangu, sintoulizwa wengine, nitaanza kuulizwa watoto na mke. Kisha ndio wanakuja Waislamu, hal adait, ulifikisha? Hapo ndio wanakuja. Lakini kila mtu aishike familia yake. Huu ni wakati mzito na mgumu sana kwa kila mtu aitazame familia yake. Hichi ndio kitu cha kwanza kabisa tukianza. Baba asimame nafasi yake, mama asimame nafasi yake, na kiongozi wa Uislamu asimame nafasi yake, na mashekhe wasimame nafasi yao. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Kuna vijana wanasema kwamba wanaweza kuchukua hatua labda kuwapiga nini, hiyo hatua sijui unaichukulia aje?
Wewe huna uwezo wa kuwapiga kwa sababu sheria haikuruhusu. Kwa sababu sheria ilikuruhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, unawalazimisha watu wawe waaminifu. Huna hiyo ruhusa. Huna hiyo ruhusa, lakini kuna siana huko. Sasa ingelikuwa kuna mahakama ya Kiislamu hapo ndo wangeona, wangekiona cha moto. Kwa sababu kaumu Lut hicho kitendo ukikifanya cha ushoga, kuna hadithi wa in kana ulama takallamu fihi, kuna hadithi inasema faqtulul fa'ila wal maf'ul, muweni mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Naam.
Swali la pili ni kwamba Qur'ani inasema kwamba ikiwa mtaacha dhikri za Mwenyezi Mungu Allah atawapa maisha mabaya.
Mabaya magumu.
Je, hizi ibada tunazifanya lakini maisha yanazidi kuwa mabaya, haiwezi kuwa ni sababu ya watu hawajaelewa dini vizuri, hawafundishi vizuri, ndio maana ibada zinakuwa mbaya na maisha yanazidi kuwa mabaya.
Mimi sidhani kuwa tuna maisha mabaya. Mimi sidhani kuwa tuna maisha mabaya. Hapana. Ukilinganisha na wengine, kuna watu hivi sasa Sudani wako chini ya makombora, wanakosa hata jinsi watakavyotoka. Wana mapesa, wako ndani, wanakosa jinsi watakavyotoka. Kuna watu wanaishi Palestina miaka na miaka, yeye hajui chochote isipokuwa ni makombora tu. Kuna watu Ukraine wanaishi, wako katika hali ambayo hajui kutoka, hana uwezo tena wa kutoka. Sidhani kuwa tuna maisha mabaya.
Nathibitisha kama hatuna maisha mabaya sisi.
Mimi nathibitisha kama hatuna maisha mabaya, lakini inawezekana tukawa wavivu. Inawezekana tukawa wavivu. Unasikia vizuri? Inawezekana tukawa wavivu. Mathalan, hivi mtu ukichukua franka 50,000 ukienda kurangua kahawa ukaweka pale, hawaji? Wanakuja. Lakini si tunachagua kazi, hasa Warundi. Lakini ukienda Tanzania utakuta kuna wanamume huko wanauza na kununua nyanya mshumaa na tomate na nini, tena wanamume. Na wanalisha familia zao. Lakini leo sasa sisi watoto wa mjini imekuwa hivyo. Wakitizama sisi ndo tulianza mapièces de rechange, lakini wamekuwa wasiokuwa Waislamu ndo wamekuwa katika hizo kazi. Ukitizama sisi ndo tulikuwa tunapika chapati, lakini ukiona wanaopika chapati hivi sio wale, ndio sio sisi. Na wameshakuwa na mapesa mengi sana, mashamba na manini wamenunua. Unaona, nenda barabara 13 namba 30 pale, utaona asubuhi wanatonda na Waislamu wanatonda kwenda kuchukua hizo chapati. Sawa, nenda barabara ya 8 namba 53 utaona wanaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanamume wamevua, wako vifua wazi, wanafanya kazi. Mimi sidhani kuwa tuna maisha mabaya, lakini tujitazame nasi. Afala yanzu, tujitazame sasa.
Ungeuliza kwanza na watu.
Ushasikia?
Ungeuliza kwanza na watu.
Naam.
Ndugu, je, tuna maisha mazuri?
Mimi nahisi kuwa tu yamebadilika yakaenda kwenye kasi zaidi, lakini sio mabaya. Sio hivyo jamani? Yamebadilika yakwenda kwenye kasi zaidi, lakini sio mabaya. Bado tukingali na maisha mazuri. Unanielewa vizuri? Bado tukingali na maisha mazuri. Na sababu ya kuwa hivi, tilka al-adhkar, Burundi haina bid'a kama nchi zingine. Burundi haina bid'a kama nchi zingine. Hivi unataka kuniambia maisha ya Rwanda na Burundi yako sawa? Wakituambia tuchange Warundi twende kule na hao waje huko, wewe utakataa. Sio hivyo? Kwa hiyo bado tukingali na uafadhali. Leo mtu anaweza akachukua akawa na mtaji wa 300,000 na akahudumia familia yake. Wallahi. Wallahi hakuna kitu kinanifanyaga mimi ni washangae watu. Watu kutokujishughulisha. Wallahi ni tama kubwa, ni matatizo makubwa.
Tuishi, tufanye jinsi yote, tutafute kazi, tujifunze kazi na tuboreshe kazi ambazo tunazo. Na hapa ninapozungumza, hata sisi mashehe, ukimwona shekhe anaishi bila kazi, ni kombora litapasuka muda wote ule, ni kombora litapasuka muda wote ule. Lazima shekhe awe na kazi. Ndio maana mitume wote ambao mnawajua wote walikuwa na kazi. Daud, waallamnahu sana'ata labusin lakum litusinakum, tulimfunza kufua vyuma, akawa anauza nguo za vita na ngao za vita. Nuhu kana fallahan, alikuwa mlimaji. Muhammad alikuwa tajiran. Zakaria alikuwa fundi saramala. Haya yote walifanya. Usikubali kuishi, afadhali uuze. Mimi namjua mtu hapa soko Mjinga huaga anatembeza, sio soko Mjinga kwa siona, anatembeza kahawa na TV na nini. Wallahi na hapa kwa jina la Mungu, anamshinda mtu yuko na iasi mbili au tatu. Wallahi anajarab tu. Mimi nishajaribu kuwa na gari zinafanya kuvumera Buyenzi, lakini najua ule ananishinda mimi. Fahamtu mwana la ananishinda kwa sababu anaingiza kwanza bila taksi yoyote, na masha Allah ameshakuwa na majumba, ameshakuwa na nini na majumba. Kwa nini tusifanye kazi? Mimi namjua kijana mmoja alimaliza masomo, sio mwenye asili hapa, yeye anatembezaga uji barabara ya 4 na ya 5, uji tu. Nakwambia Sheikh, yani hapa najua niko na 25,000 par jour naingiza. Mimi naweza kuwa nanunua hii gari na iweka taksi, napewa 25,000 kisha na namlipa na shoferi. Unasikia kama huyu tayari. Sasa tunakwama wapi Waislamu? Tunakwama wapi? Ha? Nchi bado ina, acha niseme ukweli leo, nazungumza ukweli, nchi yetu bado ikingali sawa. Hata kama mnaweza kuwa mnaipa tafsiri nyingine, bado ikingali inawaruhusu watu kupitisha tu vitu twao, uji wako. Kuna nafasi ni watakwambia tupe kwanza daktari aliyokutuma ufanye hivyo, umewaua watu wangapi na nini na nini. Tufanye kazi ibadallah, tuchape kazi. Kwa maisha kuwa magumu, sidhani kuwa tuna maisha magumu, lakini tunayafanya maisha sisi kuwa magumu. Wallahu ta'ala alam. Na nisikia vizuri? Mimi nina watu ambao tunafanya nao kazi, wote waliharibu kazi. Anakuja Sheikh, tufanye kazi. Kazi gani? Hii na hii na hii. Hata kuna mmoja alikuwa yeye ni mfanyakazi samani, nimemwona kaka yangu nikakumbuka, alikuwa amefungua bucha. Tunafanya kazi, nikaleta pesa, wewe utaleta nguvu, mimi nilete pesa. Nikaleta pesa. Pesa zote amekula. Yeye ndo ana maisha mabaya kuliko hata mimi ambaye nilitoa pesa. Unaona tatizo ni nini? Nilivyotizama nikagundua, huyu amekoma wapi? Aliomba kweli au la? Nikagundua kuwa gharama zake ni nyingi. Ana watu akramakumullah, ana watu ambao wanakujaga kuchukua, ziko ofisi zake ni nyingi. Ofisi zake ni nyingi. Nikamwambia billahi alaika, hauwezi ukamudu. Hauwezi ukamudu hichi kitu na kazi haviendani. Ili uweze kusonga lazima ufunge haya majukumu haya, kisha ubaki na majukumu yako ambayo Mungu kakuwekea. Fahimtu la? Nikawa siku moja natoa tu mifano. Tumenunua gari, mtu mzima akanambia tununue gari tutapata, tukanunua gari. Na dokta na yeye nakumbuka alinunua, tukaweka barabarani. Hadiji kila akija, subhanallah leo tukupata, subhanallah leo tukupata, subhanallah leo tukupata. Imekwenda hivyo mpaka nikaona acha tuuze. Tulivyouza akakasirika. Lakini yeye alifanya nini? Wakati alipata ile gari baadaye akawa anaingiza, akaoa mke wa pili kisha akaoa na watatu. Naam, ni vizuri muoe. Muoe mke wa pili na watatu. Lakini zipo sharti, sawa la la? Tazawaji ithnatayn tanalu izza. Fa inna al-izzata bayna az-zawjatayn wa in thalatha kunta biha sa'idan wa in rabbata nilta al-jannatayn. Ni sheria yenu. Ni sheria yetu sisi, lakini ina vitu ambavyo inavitegemea. Sasa huyu kafanya hivyo, unafikiria inakuwaje? Yuko mmoja katika sisi tulikaa, unaonaje? Mimi nilikuwa nafanya kazi ya rangi soko kuu. Nafanya kazi ya kuuza rangi na niko na kibanda kangu, nimekaa. Niko sasa nakaa hapa, lakini sura inaanza kufanana na mfanya biashara. Sura ya shekhe ikaanza kukimbia kabisa kabisa. Naanza kwa hesabu zangu na Vitabu vikawa haviko tena. Nafanya siku mbili sisomi kitabu. Nikamwita, njoo tufanye kazi. Utakuwa unaenda kuleta pesa na rangi unazileta hapa. Unaenda Nairobi unarangua unaleta tunauza. Mimi najua kama ile kazi inalipa. Mimi naijua kwa sababu niliifanya. Nikamweka mtu. Nilivyomweka mtu na kuhakikishia dala 10,000 zote zilikwenda mpaka leo. Nikienda kila nikienda kumtizama nakuta mtoto ameumwa, mara moto umepanda. Yaani yeye mwenyewe ndio hajiwezi maskini. Lakini ukitizama zote utagundua kule nyuma kuna tabiat, kuna vitu ambavyo alijivika maskini. Alijivika hivi vitu. Haya yote ni nini? Tulijipa maisha magumu, ni hali Mungu hakutukadiria hayo maisha magumu. Tuliyafanya kuwa magumu. Mmenielewa vizuri? Tuliyafanya kuwa magumu, lakini kwa kweli bado tukingali na maisha mazuri. Bado tukingali na maisha mazuri. Siku moja muulizeni kadhi wa Uislamu Sheikh Hassan, dakika ngapi hapa? Nitizameni. Na 40? Na 40 tutosheke na lakini tu
Bado la mwisho, kama una muda hata wiki ijayo utaniuliza inshallah.
naam.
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 La tatu.
Naam, mimi naona tuishie hapo. Mwenyezi Mungu. Unaonaje ukiliweka wiki ijayo?
Wakikubali wana tatizo inshallah.
Wiki ijayo tuliweke, kwa sababu kama sio wiki ijayo kuna siku ya Ijumaa nakuwa niko barabara, siku ya tatu nakuwa niko barabara ya sita, inakuwa ni Riyadhu Salihin. Siku ya Ijumaa nakuwa niko na fiqh sira barabara ya 13. Siku ya Jumapili tutakuwa na ahkamul janaiz. Siku ya Jumamosi nakuwa niko Kinama, niko na nini na alqaulul mufid katika tauhid. Kwa maana hiyo popote utanipata hamna shida. Au tukipanda wote insha Allah, sote tunaishi huko juu. Tutapanda ndogo ndogo na miguu yetu,
Nataka na wenyewe wafaidike. Nataka na wenyewe wafaidike.
acha tufanye wiki ijayo insha Allah. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.